Baraza la Ulama. Namuona mzee Bopari naye katika baraza la ulama, kwa sababu na yeye ni mtu wa kheri sana huyu mzee Bopari, basi kaingia katika kundi la ulama inshallah. Haya, hapa ntosha.
استووا واعتدلوا رحمكم الله. استووا. استووا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
بنية المغفرة له الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر له وارحمه وأسكنه في الجنة. اللهم نقه من خطاياك ونقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داري وأهلا خيرا من أهلي وزوجا خيرا من زوجي، وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر وفتنته ومن عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunawaomba wale baraza la ulama ambao wameleta ile jeneza sasa walisogeze kule pembeni inshallah, tulitoe kule kule. Tunaomba tubaki katika hali ya utulivu jamani, tunaomba tubaki katika hali ya utulivu, tubaki maeneo yetu, tubaki maeneo yetu inshallah.
Na mtazamaji wa ZBC, ni baraza la maulama hilo la hapa Zanzibar likiuchukua mwili huo kusudi basi kurejesha katika chumba kile maalum kilichoandaliwa, na baada ya hapo basi mwili huo moja kwa moja utaelekea kijijini Mangapwani kwa ajili ya kwenda kukamilisha ibada za mwisho na salamu za mwisho kabisa, na baada ya hapo kuzikwa. Kama ambavyo najionea, mwili huo umebebwa na baraza la maulama la hapa Zanzibar pekee ndio ambao amepata nafasi ya kuchukua mwili huo kama vile ambavyo maelekezo yalivyotolewa awali na katibu wa Mufti hapa Zanzibar. Ni Masjidi Jamia Zanzibar hapa Kiembe Samaki ndio msikiti ambao marehemu hayati Ali Hassan Mwinyi mwili wake ukisaliwa hapa, swala ambayo imeongozwa na Mufti Mkuu wa Zanzibar. Na sasa basi mara tutakapofika ama utakapofika chini ya msikiti ama nje kabisa ya msikiti, mwili huo utakabidhiwa kwa maafisa hawa wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ kuendelea na utaratibu wao kama vile ambavyo tulivyokuwa tukishuhudia awali. Na takriban kile ambacho kimehitajika kufanyika kwa wananchi wa Zanzibar, lakini pia hasa mkoa huu wa Mjini Magharibi na vitongoji vyake limekamilika kuweza kuaga pale Amani, lakini pia kwa hapa Masjid Jamia Zanzibar kuweza kupata nafasi ya kuaga mwili huo, lakini pia kusalia na kuombea dua. Mbali na hayo, mtazamaji, kama vile ambavyo tulikuwa tukijionea mitaa mbalimbali tuliyokuwa tukipita, wananchi mbalimbali wamepita, wamejitokeza kwa wingi kabisa kushuhudia tukio hili, lakini pia hata huko ambako hivi sasa tutakavyokuwa tunakwenda utapata nafasi ya kujionea namna ambavyo wananchi watakuwa wanajitokeza kabisa kusindikiza mwili huu. Na haya yote mtazamaji, nimekuwa nikiyasema pale awali, hata kama wengi ambao hivi sasa tunawaona wanajitokeza hawakumuwahi wakati wa uongozi wake, lakini pia hawakumshuhudia, wakimshuhudia zaidi akifanya majukumu mengine mbalimbali, lakini pia akiwa mgeni rasmi katika matukio mbalimbali. Lakini bila shaka historia ambayo imeandikwa kwenye kitabu cha Safari ya Maisha Yangu Mzee Rukhsa, kwa wale ambao wamepata nafasi ya kukisoma wameweza kujivunia mengi na kujionea mengi kabisa na kuyasoma mengi, kuweza kuzifahamu zile nasaha zake, wema wake, uongozi wake, busara zake na kila kitu chake ambacho alikifanya katika umri wake wote. Na nikwambie tu marehemu Alhaji Ali Hassan Mwinyi amefariki akiwa na umri wa miaka 98. Na zaidi haya yanatupa funzo nasi kuweza kuhakikisha kwamba tunaishi vyema, lakini pia tunaishi katika kuiga tabia za viongozi wetu hawa. Taratibu zinaendelea kuandaliwa na Jeshi la Wananchi Tanzania wakiwa wanaendelea kuchukua mwili huo, na kama ambavyo najionea hivi sasa tayari wameshapanda juu na taratibu hivi sasa na ushusha kwenda kuweka kwenye eneo lake maalum na mahsusi kusudi basi kuanza safari ya kupeleka kule kijijini Mangapwani, kijijini ambako ndio utakwenda kuzikwa ama mwili huu Alhaji Ali Hassan Mwinyi utazikwa huko, na huko pia mtazamaji tutakuwa nawe ama tutakufikishia kile ambacho kinaendelea. Ili kupata kuyaona haya yote, nikwambie tu endelea kuwa kando ya televisheni yako. Mtazamaji, narudisha matangazo haya Karume House, na baadaye tutaendelea kuungana nawe tena kwenye matangazo yajayo ama kwenye safari hii tukaendelea Mangapwani. Kwanza.